Chini unaloweka tu. Lengo la hii ya juu ni kwamba mayai yapangwe vizuri, sehemu hiyo chongoka chini na nini, ila hii unaweka tu. Ni hivi. Hii hapa, hii mashine lengo lake ni kuwa na hizi tu. Hizi ambazo hazina haya mayai, unaona mayai yamepangwa. Hii tray ya ndani ndio ziko huko. Hii hapa lengo la hii mashine ni kutumia hizi tu. Kwa mayai yakifika siku ya 18 huwa yanatolewa kwenye kupangwa, yanarundikwa tu kwenye hii tray kama hii hapa. Hii ndio inaitwa hatcher. Kwa hiyo sasa huku naweka tu. Huku yalipangwa ili kugeuza ile kifaranga siegemee upande mmoja. Lakini ikishafika siku ya 18 na kuendelea, kuku anakuwa ameshaumbika tayari. Kwa hiyo ni kutoka tu. Kwa hiyo sasa unarundika humo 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 basi. Sasa ile ina sehemu mbili tu kama hii. Hii na hii kule chini. Ina hizi tray mbili tu. Hizi zingine hii haina. Kwa maana sasa huwezi ukachukua mayai yote ukajaza huko, itakuwa vifaranga watatu.
Sasa vipi ndani mwalimu, unatoa huku unahamishia kwenye mashine?
Unatoa kule unaleta huku. Lakini hizi tray
Tunatoa kwenye hizi tray, tunahamishia kwenye tray hizi za plastiki.
yanaondolewa kwenye mpangilio.